الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مؤلف رحمه الله تعالى وانفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'anul Karim. Tafsiri yetu sisi ni tafsirul maudhu. Tunachukua kifungu kimoja katika vifungu vya Qur'ani halafu tunaogelea nacho hicho, tunakwenda nacho mpaka kituvushe ng'ambo ya pili. Mwaka huu tumechagua kifungu chetu kitatoka katika aya ya 19 iliyomo katika suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik walilmu'minina walmu'minat wallahu ya'lamu mutaqallibakum wa mathwaakum. Sadaqa Allahu al-maulana al-aliyu al-azim. Darasa letu, maudhui yetu, tunalenga kuisoma la ilaha illa Allah, na leo tunaingia sehemu ya ngapi? Sehemu ya tano ya la ilaha illa Allah, ambayo kifungu chenyewe kinasemaje? Masharti ya la ilaha illa Allah. Masharti ya la ilaha illa Allah. Tutakaa hapo kama siku tatu kwa uchache. Tulitakiwa hapo tukae siku 10 hapo. Tulitakiwa tukae siku 10 kabisa, ndio tungeona ladha yake. Lakini tukisema tukae siku 10, kwa nini siku 10? Siku 10 kwa maana masharti ya la ilaha illa Allah yako saba. Kwa hiyo ingebidi kila sharti moja tulizungumze siku moja, ni siku 7. Lakini viko visa mbalimbali vinavyohusu hayo masharti, navyo tungevitaja. Viko visa mbalimbali vinahusu hayo masharti, lakini kwa sababu tuna vifungu vingi mbele, tutachukua kwa mukhtasar. Karatasi imeisha. Hapo tumepata karatasi mbili mbili. Tumepata karatasi mbili mbili. Ulimchukulia? Barakallahu fikum. Karatasi zote hizi zinazungumzia masharti ya la ilaha illallah. Lakini mimi kwa sababu ya kuwapendeni tu, kwa sababu najua na nyinyi mnanipenda, nikaona nilete vitabu viwili, lakini nazungumzia kitu kimoja. Nitaka kitabu kingine eti mkitafute wenyewe tu. Kitabu cha kwanza, angalie kile ambacho kina ukurasa wa 80. Kuna kitabu kina ukurasa wa 80, angalia juu kulia kwako. Mmekiona? Aha. Jazakallahu khair.
Ukiangalia kwenye namba 80 ule mstari pembeni kushoto kwako kumeandikwa sharhu usuli sunnati Imam Ahmad. Hichi kitabu tulikitaja, tujakitaja? Tulikitaja, tujakitaja? Tulikitaja katika vitabu vyetu kwamba tutatumia hicho. Lakini kila nikaa hivi roho inanisuta. Ni kama kuna kitabu kingine nitakileta tukikitaja kitaashiria kitabu kingine. Ndio bado hajafikiria niwaletee na kile kitakachoashiriwa. Nitaangalia kama penzi yangu yatazidi.
Ya Mubaraka.
Ya Allah.
Ya Allah.
Tulisema katika vitabu vyetu 18 tutakuwa tuna kitabu kinaitwa Sharhu Usuli Sunnati cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Ukizungumza Imamu Ahmad bin Hanbal unazungumzia masalafi, unawazungumzia matabi. Lakini kwenye kitabu hicho cha Ahmad bin Hanbal alipokuwa anaeleza aliashiria kwamba maelezo haya nitakayoandika hapa utayapata kwenye kitabu kingine. Na hivi wanachuoni hufanya sana ili kuthibitisha maelezo yake, na mimi ndivyo ninafanya kuthibitisha darasa letu, kwa sababu wako watu walishasema mambo mengine bwana sungusungu bwana, mbona tusikii mashaikh wengine wakiyasema? Hata mimi ninayoyasema, hata mimi kuna mambo siyasemi yanasemwa na wanachuoni Ndio hivyo hivyo hivyo.
Wengine.
Iko hivyo. Sasa huleta vitabu ili kuthibitisha, lakini pia kwa sababu katika nyinyi wengi ni viongozi, mnaona kuna maimamu, kuna madai. Vizuri ukipata kitu ukienda kukieleza kule, basi unakuwa na reference. Mtu akuuliza bwana wapi hapa? Ambia hii hapa. Sawa eh? Sasa hiyo namba 80 ndio tulitaja. Sasa hiki kitabu kingine kiko wapi? Kiko hapo hapo kwenye kitabu Sharhu Usuli Sunna. Kiko hapo hapo kimetajwa. Haya. Homework ya kufanyia baba. Si nitakuwa nimeeleweka au bado? Kwenye hii inayozungumza kitabu Sharhu Usuli Sunna cha Imamu Ahmad bin Hanbali, hapo hapo kimetajwa kitabu hiki kingine hapo hapo kimetajwa. Haya. Nusu dakika. Sheikh Omar umeshakiona? Sheikh Musa anasema tayari na yuko tayari kukitaja. Sheikh Ali
Bado sijakiona.
hujakiona? Sheikh Omar hujakiona? Sheikh Hassan? Sheikh Omar umeshakiona? Ulikuwa hujakiona? Umeshakiona? Basi kama wao hawajakiona, si mimi nitakifundisha bila kutaja jina. Lakini jina lake limeandikwa hapo. Sawa? Nenda kwenye washahidu alla ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, teremka mstari wa pili. Hamjapaona hapo washahidu jamani? Bado? Mshapaona? Sasa mstari wa pili pale mutlaqa hakadha, nenda sasa.
Ilmu usul.
Naam?
Bali
Msitaji shekhe. Hamjaona kwenye mstari huo kweli? Katibu.
Tayari.
Kakaangu kaka mmoja paona. Hebu muonyeshe jirani yako. Hiki kitabu cha pili kimetajwa kwenye kitabu hiki. Huyu alipokuwa anaeleza hizo nguzo, kabla hajazieleza akasema maneno yake, afa akasema na maelezo haya yametajwa kwenye kitabu kadhaa cha imamu kadhaa. Hapo ameandikwa. Hamjamuona?
Ahmed bin Ahmad.
Sheikh, hatusema mtaji bwana. Sheikh Ahmad, mbona unataka kuniambia huko? Hapa nataka nitengeneze pesa bwana. Jamani, sisi tulisema sisi darasa letu sio la mawaidha. Ni la kufanyaje? Ni la kusoma. Mimi sitaki nitoe hapa maneno yabaki hewani. Watu waondoke nayo kwenye makaratasi na kwenye vichwa. Umeshapaona eh?
Sheikh Musa tusomee sasa, maana ndio ulisema umeona mwanzo.
Taja kitabu au maelezo yake.
Kitabu cha kitabu tu.
Silmi al-Wusuli ila ilmi al-Usuli lilhafidh Ibn Ahmad Hakmi.
Hamjapaona? Umepaona eh? Anasema hapo, anasema bal bitawafuri shuruti la ilaha illa Allah sab'a almadhkura fi silmi al-usuli ila ilmi usul. Na hapo ametaja ni kifupi na jina lake linaendelea mpaka mwisho, lakini ukiandika hivi tu hapa kwa kule kwenye mtandao, ukiandika hivyo tu, na huyu mwanachuoni anakuletea hicho kitabu ambacho ndio hiki sasa. Sheikh Shabani, hujaelewa. Huyu kakitaja kitabu hicho, ndio peji hii inatoka kwenye kitabu hicho. Hii ndio Silmul Usul. Kitabu kinaitwa, kama hakuna fe, kinaitwa Salmul Usuli, ngazi ya kupandia, ngazi ya kupandia ile ilmi usuli, kuingia katika ilmu ya al-usul, ilmu ya tauhid. Nimeeleweka? Haya, nafikiri nimeshamaliza hapo. Baki naweza kusema karatasi mbili na hiki kitabu hakijatajwa, hiki kimetajwa ndani ya kitabu hiki. Sasa twende sherehe yetu tunaichukua kwenye ile usuli sunna. Umepaona pale? Tunaanza washahidu, tunatafuta sharti za nini? Sharti za la ilaha illallah. Washahidu, na yoyote anayeshuhudilia. Washahidu, na yoyote anayeshuhudilia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Umepaona? Mtu ambaye anashahidilia hiyo. Kwa hiyo hata unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan anasema la yathqulu ma'aha shay'un, la yathqulu ma'aha shay'un, haiti uzito.
Rasulullah.
La yathqulu, anasema la yuthaqilu ni sawa. La yathqulu, la yuthaqilu, haiti uzito. Maaha, pamoja na kutamka hivyo, haitii uzito, inakuwa haina uzito. Mtu yeyote ambaye anashahidia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, la yathqulu au la yuthaqilu, haitii uzito maaha, pamoja na kutamka hivyo, shay'un, chochote. Walaisa al-amru, na halikuwa jambo la kushahidia. Walaisa al-amru, na halikuwa jambo la kushahidilia, halikuwa jambo la kushahidilia mutlaka hakadha, ni jepesi hivyo. Mutlaka hakadha, ni jepesi hivyo. Tuko pamoja? Yoyote ambaye anashahidilia an la ilaha illa Allah au akisema la ilaha illa Allah, tutakuja kutaja kwa mbele, la yathqulu ma'ahu shay au la yuthaqil ma'ahu shay, haiti uzito kitu chochote hapo hakina uzito. Walaysa al-amru, na alikuwa jambo mutlaka hakadha, ni jepesi hivyo. Jambo sio wepesi tukisema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hivyo ndio umemaliza. Sio wepesi hivyo, sio hivyo, bal isipokuwa ili upatikane uzito na uhakika, bal isipokuwa ili upatikane utaratibu unaotakiwa kwenye la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammada. Ndio bali nikasema Ni somo gumu, inawezekana hata swala zetu bado zinadunda kwa sababu kuna la ilaha illallah ndani ya swala. Maneno haya yanasemwa na nani? Yanasemwa na nani? Na Imamu Ahmad bin Hanbali. Sema msifikirie kutamka ashhadu an la ilaha illallah au la ilaha illallah la ilaha illallah, msifikirie jambo jepesi kwamba ukishatamka umemaliza. Haiko hivyo, bali isipokuwa inavyotakiwa kuwa bitawafuri shuruti, bitawafuri shuruti ni kukamilika na kutimia sharti zake. Bitawafuri shuruti ni kutimia na kukamilika sharti. Ikitimia na ikakamilika sharti, ndio inakuwa inapatikana nini?
La ilaha illallah.
Inapatikana nini?
Uzito ule wa
Uzito na uhakika kwamba hapo hapo sawa, mpaka sharti zake zikamilike, bali ilivyo inavyotakiwa. Bitawafuru shuruti, shuruti za nini? Shuruti za nini? La ilaha, ndio somo letu, ambazo kataja ni ngapi? Asaba. Mtu ambaye anatoa ashhadu an la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Sheikh Sim, Sheikh Sim, tafadhali, tafadhali Sheikh, kuwa na adabu Sheikh.
Ndio Sheikh.
Imamu ametamka sasa hivi hapo anavunja adabu mbele za watu. Kwa nini bwana?
Nilikuwa naizima Sheikh, naomba msamaha.
Kwa nini usizime mwanzo?
Nilikuwa nimeweka.
Acha ujinga wewe.
Samahani Sheikh, samahani.
Unafanya watu wengine ni wajinga kama wewe. Hapa kuna watu wanakuzidi umri wako hapa, sio zaidi ya mmoja, na wametulia. Una adabu hata mbele ya watu wazima wewe.
Naomba msamaha Sheikh, naomba msamaha.
Tupo pamoja jamani? Uislamu nilikuwa nasema kwenye hotuba hapa, yaani eti Mwenyezi Mungu aende kupa hulaini. Jana nilikuwa nasema anakupa hulaini, anasema hurun maksuratun fil khiyam. Mahulaini wamehifadhiwa na wako wanapewa kochi, wanapewa mazoezi jinsi ya kukutana na sisi.
Sallu ala nabii.
Lam yatmithuhunna insun qablahum wala, hawajaingiliwa na chochote. Binadamu miaka 33 matiti yamesimama hivi. Mungu aje kupa hao ambao yani wanapewa semina na maelekezo kutoka kwa Mungu mwenyewe jinsi ya kutuburudisha. Eti Mungu akupe tu kwa Uislamu wa juu juu hivi, huyo Mungu atakuwa sio Mungu, sio Mungu wa haki. Lazima tufate utaratibu. Ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafatan, mkiingia kwenye dini ingieni wazima wazima. Dini haihitaji kuremba remba. Mbunge tu, kugombea ubunge tu, utatoa hiki, utafanya hiki, utafanya nini, utafanya nini, ubunge tu. Pepo. Kwa tusiwe tunafanya mambo ya porojo. Dini haihitaji porojo. Haya. Kwa hiyo anasema Imamu Ahmad bin Hanbal, msifikirie kwamba kutamka tu maneno ndio imetosha, mmefikia lengo. La, isipokuwa myatamke mkiwa mmetimiza nini? Sharti zake, kama vile ilivyo shurutu swala, shurutu saum, shurutu haji, shurutu la hivyo. Anasema asaba, ziko saba, almadhkuratu, ambazo zimetajwa, almadhkuratu zimetajwa fi silmi lusuli, anakitaja sasa kitabu che, zimetajwa katika kitabu silmi usuli ila ilmi lusuli lilhafidh, ni kitabu cha alhafidh anaitwa nani? Ibn Ahmad Hukmi, kitabu chake ndio hiki. Sasa alipofika hapo akachukua maelezo ya kitabu hiki sasa ndio akayaandika hapo. Sijui nimeeleweka sababu. Alipotaja hizo sharti zimetajwa saba kwenye kitabu fulani, kwa hiyo akakichukua sasa hizi beti za hapa hizi akaziandika.
Hapa kwenye kitabu tunachosoma sasa hivi ndio hizi za kitabu hiki. Sijui mtakuwa mmenielewa nimechanganya. Kwa hiyo sasa haya, tusome cha huyu alonukuu au tusome kilichonukuliwa? Tusome kilichonukuliwa. Nimeeleweka?
Naam.
Haya, kwa hiyo hiki tunakiweka pembeni. Hiki tunakiweka pembeni. Sheikh Ahmad bin Hanbali alivyoanza yeye ameanza kwa bishuruti sab'atin qad quyidat. Ameanza hapo, si ndio? Ehe. Lakini mwenye kitabu hiki anaonyesha kwamba alikuwa na mabeti beti mengi huku mwanzo. Sheikh Ali, umepaona hapo? Ukienda kwenye hii Salmul Usuli ameanza kwenye an laisa bihaqi ilahu yu'badu illa ilahu wahidun munfaridu bil khalqi warizqi wa bitadbir jalla anishariki wan nadhir. Alafu ndo akasema wa bishuruti sab'a. Jamani, polepole Yakobe inamfikisha mbali. Twende polepole tu. Sasa tuanze pale bishuruti kwenye kitabu hiki. Anasema bishuruti sabatin, na kwa sharti saba, au tuache ubeti, twende sharti zenyewe. Sawa? Sharti zenyewe alilmu. Mmepaona? Hamjapaona? Sharti la kwanza la la ilaha illa Allah ni nini? Ni elimu. Alilmu. Muonyeshe Sheikh Nyama. Sheikh Habari, muonyeshe jirani yako Sheikh Habibu. Sheikh Habibu. Umeiona eh? Aha. Sheikh Fatuma hujapaona? Umeshapaona?
Hiyo nyingine. Hiyo nyingine tusome hiyo nyingine. Hiyo nyingine. Tumehama kwenye kitabu.
Tumehama hicho cha Ahmad bin Hanbal.
Tumehama kwenye sharh usuli. Tumehama kwa sababu sharh usuli alipokuwa anataka kuzieleza hizi amezinukuu kwenye hichi kitabu. Sasa sisi tunasoma kitabu ambacho kimenukuliwa kutoka kitabu hicho. Hamjaelewa?
Umeelewa?
Mmepaona? Eh. Hata huyo mwenye Salmu Usuli kabla hajazitaja alisema wa bishuruti sabati qad quyidat. Manake ni kwamba sharti saba ndio zinaibeba la ilaha
Sallu ala Nabii Muhammad.
Sasa ya kwanza ni nini? Alilmu, elimu. Na nitauliza swali hapa la kizushi. Elimu. Na ndio maana tumekaa hapa tunataka tuizungumze la ilaha tuijue sharti zake, nguzo zake, adabu zake, haki zake, faida zake.
illa Allah,
Lazima uijue. Na hii ni utaratibu wa dini nzima ya Kiislamu. Na ndio maana aya ya kwanza kushuka ilikuwa ni kufanyaje? Ni kusoma. Lakini pia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe alipotaja la ilaha illa Allah kwenye kitabu chake ameanza na nini? Fa'lam, jua kwanza. Alilmu, elimu. Ukiulizwa nguzo la ilaha illa useme ni mbili. Ya kwanza kadhaa, ya pili, yani uijue hiyo. Na hii ni kwa mfano, tukitaka kujua mtoto anaufahamu, kitu cha kwanza kutaka kujua mtoto anaufahamu huwa anaulizwa nini? Viungo. Jicho liko wapi? Jicho hapa. Mkono wapi? Mkono hapa. Baba yuko wapi? Baba yuko hapa. Si ndio hivyo? Na hivyo la ilaha illallah ukitaka kuifahamu lazima ujue sharti zake na nguzo zake, ndio utajua. Ya kwanza al-ilmu. Ndio maana siku ya kwanza nikasema tukae kidogo hapo. Ya pili al-yaqinu. Al-yaqinu. Ndio maana nikasema tungepata kama siku 10 nzima kuzungumzia hizi sharti saba 10. Kwa sababu ukizungumzia yakini Yakini zina aina tatu, zimetajwa kwenye Qur'ani mbili, alafu Mwenyezi Mungu akakaa kimya. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawuna aljahima thumma latarawunaha ainal, alafu na nyingine moja Mungu akuisema, akakaa kimya. Kwa yakini ziko tatu, kuna ilmu yaqin, kuna ainu yaqin na kuna haqqul yaqin. Hapo ilibidi tukae hapo, lakini hii si tufafanue, tuchukue ya tatu ni nini? Alqabulu, kukubali. Kukubali. Waislamu hatukubali, hatukubali kabisa mambo ya Mungu. Nani anakubali? Hatukubali. Adhana inaadhiniwa, Sheikh, unaambiwa hayya ala sala, hayya ala falah, njoo kufaulu. Mtu anaendelea na shughuli. Ukubali wewe unaitwa njoo kwenye kufaulu sasa, njoo huku, unagangamara kabisa. Kukubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil juma, nini? Fasau, fanyeni haraka kwenda. Sisi badala kufanya fasau tunafanya fabtau. Mtu anakuja khatibu ameshapanda. Umeona? Afu unategemea usomee talqini la ilaha illallah, la ilaha illa Allah, huku ulishakataa. Alqabulu, kukubali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waingilieni wanawake sehemu nilipoamrisheni. Mtu anagoma hataki. Ni nguzo hiyo, kukubali. Mtume swalla salam anasema mtu atakayekwenda msikitini hali ya kuwa ametawadha udhu wake, huyu mtu kila hatua moja anaandikiwa thawabu, hatua ya pili anafutiwa dhambi. Wewe unakuja msikitini bila udhu, umekubali kweli maelezo ya Mtume? Umekubali kweli? Yakubali. Muona Mtume ni mpuzi tu. Kwa nini niende na udhu? Na unatoka nyumbani kwako, na wengine wanatoka makazini na kuna maji ya kutawadha. Kwa nini usiyakubali haya maelezo kwamba ngoja niyafanye niyakubali? Tunakataa, tunakataa. Ni nguzo zote saba ngumu kweli kweli. Ya nne, al-inqiyadu, utekelezaji sahihi. Utakusema niseme kufuata? Mimi hapo wasemi kufuata, utekelezaji sahihi. Ukifanya kitu ukifanye sahihi. Mtume sallallahu kuna hadithi moja anasema Mwenyezi Mungu anampenda mja wake idha amila amalan an yatqinahu, anapofanya matendo ayafanye kwa usahihi. Kufanya kitu kwa usahihi. Hii somo naifunga kisahihi.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allahumma salli. Unafungaje somo kisahihi? Usomi Qur'an. Nakuwaje? Nakuwa vipi hapo? Unafungaje somo sahihi? Uswali tarawih. Kwa sababu shahru Ramadhana alladhi unzila fihi Qur'an. Mwezi wa Ramadhani ndio una tarawih. Sasa unaachaje tarawih? Unafungaje? Jamani, tunaelewa? Kwa hiyo ina maana kiyama ndio maana kuna kituo cha Laila. Yaani tukifika pale lazima tutahangaika sana. Kwa hiyo al-inqiyadu, kufanya kwa usahihi. Inna Allaha, Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu ma'ali al-umur wa yakrahu safsafaha au safasifaha. Mwenyezi Mungu anapenda mambo yakifanywa yafanywe vizuri, na Mwenyezi Mungu anakasirika sana mkifanya mambo chini ya kiwango. Mungu anakasirika. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asitokee mmoja wenu akamwingilia mke wake kama wanaoingilia baadhi ya wanyama. Lazima uwe na inqiyad.
Unafanya vizuri? Ndio maana kila tunapomaliza kusali sala, Allahumma a'inna ala dhikrika, alafu washukurika, alafu Mwenyezi Mungu tujalie tufanye ibada vizuri. Hiyo dua tunaomba kila siku mara tatu. A'inna, tusaidie Mwenyezi Mungu. Na hata kwenye Qur'an, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mungu anapenda majaribio, nani atafanya vizuri? Anasema liyajziyahumullahu bi ahsani ma, Mungu atawalipa watu kwa yale mazuri walikuwa wanafanya. Sasa tunatekeleza vizuri. Kwa hiyo la ilaha illallah inahitaji uwe na utekelezaji sahihi. Kama utekelezaji ni wa kudunda dunda hivi, Sheikh Mbango ta zamani, kwa Uislamu wetu huu tutakuwa na hali ngumu sana. Yaani tegemea shafaa ya Mtume Muhammad hiyo. Kaka hilo huko. Hatuna elimu, hatuna yakini, hatuna kabuli, hatupokei maelekezo. Maelekezo yanatolewa na Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu, hatuyapokei kabisa. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Anaamrisha Mungu anaamrisha uadilifu. Kiongozi gani mwadilifu? Unawezaje ukatembelea gari ya milioni 780 alafu kuna watoto shule hawana mabenchi? Tapita pita. Mungu anatoa maelekezo, we uyapokee, alqabul uyataki, alafu utekelezaji hovyo. Hata ukipewa uongozi, takiwa utekelezaji wako uwe ni barabara. Ya nne, kule mbele anamalizia ubeti fadhri ma aqul, anasema, anataja nguzo, anasema tena huo hii ngumu sana huo uradi huo ubeti kabla ya alilmu, amesema fa innahu la yanfa'u qailuha. Umesikia eh? Mtasoma fa innahu, kwa hakika ilivyo, la yanfa'u qailuha, haimtoshi mwenye kuisema la ilaha illa Allah binatiqi, kwa kufanyaje? Kwa kutamka tu, haitoshi, hainufaishi, haikunufaishi hiyo.
Sallu ala nabii Muhammad.
Allah, umeona huo ubeti? Tumesema tuziache tusirefushe muda. Fa innahu, kwa hakika jinsi ilivyo, la yanfa'u qailuha, hawezi kunufaika mwenye kuisema binatiqi, kwa kusema tu, illa haithu yastakamiluha, isipokuwa itamnufaisha pale akamilisha nini? Sharti. Kusema tu hivi la ilaha illallah, la ilaha illallah, huko na chati na simu la ilaha illallah, la hiyo la ilaha illallah, la ilaha. Na shekhe, mimi leo bwana darasa siwezi kuhudhuria bali nilikuwa nimesahau sana, leo nimekumbuka ndio la ilaha illallah. Hivyo fanya kwa ukamilifu, al-inqiyadu, uifanye kwa ukamilifu. Lakini ya tano, asidiqu, mwenye kufanya la ilaha awe na tabia nini? Ya ukweli, uwe mkweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan, nguzo ya la ilaha illallah hiyo ni nguzo hiyo. Taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, ni nguzo ya la ilaha illallah hiyo. Ndio maana Mtume anasema someni Qur'ani mlie, na kama mwezi kulia jilizeni. Qur'ani inaliza shekhe, inaliza. Asidqu, hapa tutakaa kidogo hapa. Hapa kwenye sidiku hapa tutakaa kama siku mbili hivi. Siku ya kwanza tutazungumza aina za ukweli. Ukweli una aina. Na kesho tu watajulikana ukweli, kesho tu, kwa sababu kesho ni Simba na nani? Na Yanga. Nachezwa wakati gani? Usiku. Kwa hiyo tarawih itakuwa shida kweli kweli. Kuna kitu kinaitwa sidqul azm. Sidqul azm. Unaacha tarawih kwenye mpira?
Sallu ala nabii Muhammad.
Allah, au sababu la ilaha. Shekhe, ngumu. Ni ngumu. Kuna sidqul muamala, kuna sidqul hadithi, kuna hapa lazima tukae. Alafu tutataja na visa vya watu wawili waliokolewa na ukweli. Nataja na vitabu. Leo nani nimekuwa mkali kidogo eh? Nimekuwa nimebadilika kidogo. Ukweli, asili. Nguzo ya ngapi?
Ya tano.
Ya tano. Ya sita, al-ikhlas.
Hapo tutakiwa tukae, lakini tutapita. Aina za ikhlasi ni ngapi? Ikhlasi ni nini? Ikhlasi ni kitu gani? Ikhlasi ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, ambacho Mungu huwa anakiweka kwa mja wake pale ambapo mja akifika kwenye kiwango kadhaa. Alafu ya mwisho wal mahaba na nini?
Walmahaba.
Mapenzi. Kumbe mapenzi nayo ni nguzo. Mapenzi ni nguzo.
Sheikh, tofauti kati ya mapenzi na sharti. Nguzo.
Nguzo na
Ni sharti, mapenzi ni sharti. Mapenzi pia ni sharti ya la ilaha. Sasa hizi saba zitawashindaje? Mtashindaje kuzikariri hizi? Zinashindikana.
Inawezekana.
Alilmu walyaqin walqabul walinqiyadu wasidqu walikhlasu walmahabba. Rahisi tu. Sheikh Omar, zinashindikana hizo? Alilmu walyaqin walqabul walinqiyad wasidqu walikhlasu walmahabba. Rahisi tu. Kwa tutakaa sehemu mbili, tutakaa kwenye sidqu, tutakaa kwenye mahaba. Mapenzi ni kitu gani? Sisi tunadanganyana. Na mapenzi yana aina, nitakuja kuleta aina za mapenzi ujue. Mpaka ila ila Allah ufikie kiwango fulani cha mapenzi ndio itakusaidia. Lakini haya tu napenda. Kuna mahaba yaitwa mahabbatul hawa, ndio tunayo sisi. Mapenzi ya kutamani tamani tu hivi. Lakini yani mpaka ufike kwenye sehemu inaitwa shaghafu, umefanya kazi ya kutosha. Shaghafu. Je, kama isaidie weka tu hapo upate mwanga kidogo, weka mwanga kidogo. Shaghafu ndio yani mapenzi ambayo kwenye surati Yusuf yale kadi shaghafaha hubba, shaghafu. Kuna mapenzi yanaitwa shaghafu. Hayo ndio
Kuna mapenzi Sheikh ulitufundisha kwamba unatufundishaga sana mapenzi ya aina nyingi. Kuna mapenzi ulifundisha kwamba yana aina tatu. Ukasema kuna mahabbatul fardhi, na hayo mahabbatul fardhi ya daraja.
Hizo ni daraja za mapenzi. Hatuzungumzi daraja tuache, maana tutachelewesha, tutazungumza aina. Hivyo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu amekaa nje ya msikiti wa Mtume Muhammad, wanasikia kitu kinanuka, kitu kinanuka. Wanamwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aende nyumbani kwake, wanaunguza. Wanasikia kuna kitu kinaungua kama nyama hivi, kinaungua. Wanamwangalia Mtume sasa. Mtume ameshajua kwamba hawa wanataka nitoke hapa niende nyumbani nikaangalie kwamba inawezekana. Manake msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huu, nyumba yake ni hiyo. Alikuwa akitoka hapa anaingia nyumbani kwake, akitoka hapa anaingia msikitini. Wale watoka kwenda wataona upande wa kushoto wa Masjid al-Haram ndio nyumba yake iko hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakuna kinachoungua nyumbani kwangu nyinyi. Huo unaoungua mnasikia harufu ni moyo wa Umar bin Khattab. Hiyo harufu mnaisikia inatoka kwenye moyo wa Umar bin Khattab, unachemka moyo wake, unachemka. Kakaa Umar bin Khattab siku moja anafikiria, mimi niliua Waislamu, kiyama nitapitaje? Yaani hiyo pepo nitapita vipi? Samani, watu huwa hivyo, unakaa mahala unafikiria yule mwanamke nilimpa 50,000, gesti 10,000, hizi hela Mungu akiniuliza kiama, lazima tufikirie, lakini huwezi kufikiria kama La ilaha haija kitabu. Ufikiri nilikwenda KST kachukua chumba 10,000 nikamuhonga mwanamke 50,000. Hizi hela Mungu akiniuliza najibuje? Umar bin Khattab anafikiria nilipokuwa kafiri, hawa Waislamu ambao mimi niliwatendea shari, Mungu akiniuliza itakuwaje? Mpaka moyo unachemka namna hii, harufu inatoka. Hawa ndio watu wa la ilaha yani la ilaha imekita sidqan, yakini, yani mtu Umar bin Khattab alikufa hali ya kuwa rangi yake sio ya Uarabu pure, imebadilika. Amekaa siku moja, anapita mtoto anamwambia, ya Amira Muminina, uko unakula vinono tu hapo, alafu kuna watoto huko maskini wanakufa njaa, wewe unapiga msosi tu hapo. Umar bin Khattab anamfuata yule mtoto, mtoto anakimbia mpaka nyumbani kwao, anafika mtoto kaisha, anamhofu Umar. Jamani, kuna mtoto kanaambia maneno, nimeona nisiache nije. Hivi kweli ni watoto, kuna watoto wanateseka tu. Umar bin Khattab anaambiwa ndio, kuna watoto wako huko ni mayatima. Umar bin Khattab anaambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nisamehe muda huu ambao nilikuwa sijajua hii haki, utanifanya nini mimi Umar bin Khattab? Kutana wewe unakuwa kwenye uongozi shehe, kuna watu wana shida nchini, wana shida, lakini kiongozi unapita tu, alafu Muislamu, subhanallah. Haya ni mambo ya kufikiri sana, ufikiri tufikiri sana sana kabisa. Kwa hiyo hizi ni nguzo saba: kuwa na elimu, kuwa na yakini, uwe na kabuli, upokee maelekezo, lakini uyafanyie kazi sahihi. Tuwe ni wakweli, tuwe na ikhlasi na tuwe na mapenzi. Wako watu, huyo Urwatu bin Zubair radhiallahu anhu, Urwatu mtoto watu watukufu, mama yake Asma binti Abubakar, mtu mtukufu. Urwatu bin Zubair ameshaandikiwa kuingia peponi. Anakwenda mahala anaumwa na mdudu, mguu unaoza, ambaye alikuwa kila siku anasoma robo ya Qur'an. Akisoma robo ya Qur'an usiku anaifanyia qiyamul layl. Siku ya ameugua, wakaja madaktari wakasema unatakiwa ukate mguu kwa sababu umeoza. Kwa hiyo bana, unaona hapa tumekuja na vitu viwili, hapa kuna pombe na hawa mabaunza wako hapa. Sasa unanie, kwa sababu nataka kukata mguu, unywe pombe ulewe, tukate mguu wako. Akaambia pombe siwezi kunywa kwa sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha, inamal khamru wal, yani watu, yani Mungu anamuona hivi, yani ukisema tu Mungu anakuja hapo hapo, anamuona kama Mungu yuko hapo. Anaambia siwezi kunywa pombe kwa sababu Mwenyezi Mungu amekataza. Kama huwezi kunywa pombe, kuna hawa watu wako wakushike wakati. Akasema wanishike mimi ili kunikata. Akasema hata nyinyi subirini kitu kimoja mimi nikifanya, mkate mguu. Subirini nitakapoingia kwenye swala. Mkishaona nimefanya Allahu Akbar, kateni mguu. Anaulizwa, kwa nini uingie kwenye swala ndio wakati? Anasema wakati huo nitakuwa naongea na Mungu. Kwa hiyo Nitaongea, nitakuwa naongea na Mungu, kwa hiyo hakuna kitakacho kinanishughulisha. Anaingia kwenye swala, wanakata mguu, hata kutikisika, mpaka anamaliza swala, asalamu alaykum warahmatullah, asalamu alaykum warahmatullah, mguu umekatwa. Nani kati yetu anaweza kuingia kwenye swala akamwona anazungumza na Mwenyezi Mungu alafu katokea kitu akimshughulisha? Hawa ni watu walikuwa na nguzo za sharti za la zimewakaa Uislamu ule. Amekatwa siku hiyo Urwa bin Zubair mguu, amekuwa kilema, maumivu yale, hakuweza kufanya kiamu laili. Siku ya pili ilipokuja akaona jana sikufanya kiamu laili, ambacho anafanya kiamu laili kwa robo ya Qur'ani, akasoma nusu nzima ya Qur'ani, alafu akaifanyia kiamu laili, yani akadamu. Watu ambao wana mapenzi ya Mungu, kwamba jana sikuongea na mpenzi wangu, jana sikuongea na mpenzi wangu Mwenyezi Mungu, leo itakuwaje? Sisi bado tunacheza. Islamu wetu. Kwa hizo ni nguzo saba. Yao ni masharti saba. Ni masharti saba la ilaha illallah. Hebu tuyasome. Sharti la kwanza.
Al-ilmu, al-yaqin, al-qabul, al-inqiyad, as-sidq, wal-ikhlas, wal-mahabba.
Takuja kuona tukiwa hai na salama kesho tutaanza na sidq. Hatuzungumzii ukweli ni nini, isipokuwa tutaleta zile aina za ukweli. Alafu kesho kutwa tutazungumzia visa vya watu ambao waliokolewa na ukweli. Sitaji kile kisa cha yule mshenyakuni, hicho kinajulikana sana.
Shekhe,
Na
kwenye mahaba, ni mahaba na mawadda.
ni vitu tofauti. Mahaba na mawada ni vitu tofauti. Ni vitu tofauti kabisa. Vitu tofauti. Vinakaribiana lakini viko tofauti. Mahaba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, lazima uwe na mahaba kwa Mungu. Mahaba. Ukisoma hiyo aya inakuwa kwamba hii ni sharti katika sharti za la ilaha illa Allah. Ndio inakwenda kwenye ile aya nyingine inasema yuhibbuhum wa yuhibbunahu, wako watu Mungu anawapenda na wao wanafanyaje? Hizo watu walifika hapo. Urwa bin Zubair anaona jana sijazungumza na mpenzi wangu jana, nafidia. Akafidishia, kakatwa mguu, ni kilema. Huyo alikuwa katika watu wa zamani sana. Viko visa vya watu wa karibuni tu hapo. Walikuwa na hizi sharti hizi. Hivyo. Niliwaambia mimi Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahmatullahi alayhi, yuko kwenye darasa anakuja tajiri, tajiri Sheikh. Yule bwana alikuwa anamlisha Sheikh. Lakini anamwambia hapana, asubiri au aende. Hiyo kwenye kazi ya Mungu. Aende. Tungekuwa sisi tungetoka kidogo. Jamaa samani kidogo. Naona smart. Pale ni watu wanamjua Mungu Sheikh. Yuko mtu mmoja alikuja kuchezea msikitini kuanga. Akakutana na Sheikh usiku. Sheikh akamwambia usirudie. Hakukutana na Sheikh, lakini alikutana na Sheikh. Sheikh akamwambia usirudie. Akakaa. Akaenda tena. Akakutana na Sheikh akamwambia, nilikwambia usirudie, umerudia eh. Ukitoka hapo utalala kitandani mpaka utatoka jeneza. Na kweli aliugua mpaka hakutoka kitandani mpaka alitoka jeneza. Watu hao Hakukutana na shekhe, hakukutana naye, alikutana nani sasa? Maka aliwatuma watu, mkaniombee radhi kwa shekhe, mkaniombee nini shekhe bana. Ni watu hao waliojua la ilaha illallah. Na visa ni vingi, na hao watu wako wengi, sio mbali hivi tu, karibuni wako watu walifanya maajabu, huwezi kuamini kwa kutekeleza sharti. Kwa hiyo jamani, tuishilize hapo, muda umetuishia na tuongeze maswali leo ili tuondoke na darasa hili. Kwa hiyo tukiwa hai na salama, kesho mje na hizo sharti saba. Wasemaji, utashindwa? Utashindwa hizo? Alilmu walyaqin walqabul walinqiyadu wasidqu walikhlasu walmahabba. Simple tu.
Si hata kwa Kiswahili.
Naam?
Si hata kwa Kiswahili.
Kiswahili tu utasema Kiswahili sheikh. Elimu, yakini, pokea maelekezo, fanya sahihi.
Mapenzi. Jafunga darasa.
Jamani, tunakwenda taratibu. Tukiwa hai na salama kesho tutacheza tena hapo. Tutazungumzia asidiku, aina za ukweli. Kesho kutwa tutazungumzia visa. Atakayeona anachelewa jamani, madarasa yako mengi. Allahumma rabbana anfa'na bi ilmika. Rabbana anfa'na.